Rosa Ree juzi alifanya uzinduzi wa albamu yake inayokwenda kwa jina la Goddess. Rosa Ree ni mwanadada ambaye tayari anafanya uzuri sana kwenye upande huo wa music wa hip hop. Ni mwanadada pekee ambaye tayari ameshikia nafasi hiyo nzuri sana. Pia katika uzinduzi huo alipata nafasi ya kumpandisha Sky Bundala. Rosa Ree alichukua nafasi hiyo kuweza kumshukuru kwa support yake kwenye career yake hiyo ya music mpaka hapo alipofikia. Pia aliweza kuwapandisha Fid Q pamoja na AY kimatani kabisa, huku akiwaita Tom and Jerry wakipanda pale jukwani, nao wakaelezea jinsi gani safari ya Rosa Ree waliweza kushiriki na kumpa sapoti, kwa sababu wenyewe ni wako upande huo wa hip hop, kwa hiyo hawakuwa na budi kuweza kumshukuru na kumsapoti na kumshika mkono Rosa Ree, ili na wao waweze kuona kwenye upande wa hip hop kwamba kuna kitu kinafanyika na wanatengeneza kitu kizuri sana. Story nzima na jinsi gani uzinduzi ulivyokuwa hapa tutapata kuona kupitia The Planet Media.
Bwana Skywalker. Huyu bwana niseme tu ana upendo wa agape, yaani upendo ule wa Mungu ule ndio bwana Skywalker alionao. Sky alikuwa kwenye, yani the first interview, naweza nikasema interview ya kwanza, press conference ya kwanza kabisa, hujawahi kuacha kunisupport.
Yeah, sure.
Sijui ni kwa nini, sijawahi kukupa pesa, sijawahi kukupa mali, sijawahi hata kuweza kukushukuru, lakini asante. I don't know why.
Yeah. Rosa, mimi niko proud na wewe. Siku ya kwanza kukuona ilikuwa ni siku hiyo safari ya Max nilikuwa siifahamu. Mimi ninaanza kufahamu kwenye the industry uliposainishwa na Real.
Yes.
So nilikuwepo pale, I think John tukiandika tunafahamiana kitambo kwa sababu ni blogger na mimi ni YouTuber, blogger, journalist na nini. So nilipokuona siku ile ya mara ya kwanza kwenye ule uzinduzi nikasema huyu msichana ana kitu, na ulivyo aggressive, punchlines na nini, nikasema nahitaji kusupport huyu. Na kwa wale ambao wananifahamu mimi, mtu yoyote mwenye talent, mimi niko passionate kusupport talents, yani nafurahi, inanipa furaha. Kwa hiyo kuanzia hapo nimekusupport na hujawahi kuniangusha. Mara nyingi sana ukiachia wimbo lazima utanitumia as a brother, na nakwambia hujawahi ni disappoint.
Yes, yes. Thank you so much.
Yes, na lakini pia ulivyo na nidhamu, hujawahi punguza jinsi ambavyo unani address kama kaka, kama naamini kwa watu wote umekuwa hivyo. Kwa hiyo na kuona mbali sana. Ni nyimbo chache, I think nyingi sijazisikiza kwenye album.
Yes.
Yes, labda ile ya kwanza ulioperform pale Goddess. Yes, naamini kwamba hii itakuwa ni album bora, one of the best albums, au sio?
Amen.
So thank you so much.
Asante sana. God bless.
Lakini nilichopenda pia ni support ya familia, dada zako wanavyo, they are so proud na wewe.
Ndio. Ndio.
Siku ile ambayo nimekufahamu dada yako Regina, eh? Yes, alikuwa around Johnny. Leo nimemfahamu, yeah, lakini Rehema, mama pia kwenye video amekuwa akionekana, so naikuwa inspired na jinsi familia ilivyo proud.
Rehema. Ndio.
Sio kila msanii ambaye anapata support ya familia kama wewe unavyopata.
Kweli kabisa.
So kila laheri, I'm so happy na enjoy, I'm having fun. Na mimi leo kuna mengi tutafurahia hapa.
Asante. Thank you.
Thank you so much.
Thank you so much.
Yeah.
Johnny Walker inakuhusu.
Thank you.
Asante. Naendelea kuweka on the spotlight. Kuna Aki na Ukwa, Aki and Popo. Sijui kama mnaijua hiyo movie ya Kinigeria. Tom and Jerry, AY na Feed.
Mnaotuona mbele hapa ni Tom and Jerry, lakini huyo ndio Tom, mimi ndio Jerry.
Hapana. Huyu ndio Tom, mimi ndio Jerry.
Kati ya Tom na Jerry nani mkubwa kwa umbo? Tom yuko wapi? Kwa kidole tu, Tom yuko wapi? Asalamu alaykum.
Asante.
Anyways, namjua, nimeona jinsi ambavyo your manager John, na namfahamu John kabla sijafahamiana na wewe, na nilikuwa ni jirani yangu Kijitonyama zamani, na nilivyoona amechukua talent yako nikaamua ni support, kwa sababu nikiona kuna energy au nikiona mtu anaweka nguvu kwenye talent yake, waga moja kwa moja nasema lazima nimsupport huyo mtu. Okay, tumesupport talents nyingi. Kuna zingine ambazo wanasema kama hivi, kuna wengine wananyamaza, mnawaona wanakuwa wakubwa. End of the day, ukisha support hauhitaji credit yoyote. End of the day ni kwamba kuna kisa support akienda mjini, acha atengeneze ajira na kila kitu kwa watu wengine, au afanye yeye mwenyewe anaweza kupata nafasi akapromote wengine. So kwa ufupi ni kwamba siku moja nilikuwa na Fidi nyumbani. I think Fidi na Rosa walikuwa hawajawahi kukutana. Kwa hiyo Fidi alinichezea wimbo wake, ulikuwa unaitwaje ile?
Fresh.
Ni Fresh, yeah. So ile Fresh wakati napigwa, mimi na Fidi tukasema, sijui ni wewe asikumbuki, lakini kati ya mmoja wetu.
Labda nikukumbushe.
Yes.
Fresh. Nilikuwa nimeandika verse ya kwanza tu ile.
Yep.
Nikipata cash na kuwa fresh kama cucumber. Verse moja tu na hook. Haikuwa na verse ya pili.
Sasa
Kwa hiyo nikakusikilizisha, ukaniambia hii verse ya pili akikaa Rosa itakuwa unyama.
unaona hapo nilipokuwa nakutengenezea mazingira.
Sasa kwa sababu mimi ni mnyama kabisa,
Promote.
nikaona nikimvutia waya Rosa atajidai sana. Kwa hiyo nikabidi niongee na mshikaji wako kwamba wewe sasa ndio ongea naye kama unamuunganisha kwangu mimi.
Na mimi nikasema namba ya
Sijui umenielewa vizuri. Dalali akaunganisha. He, dalali endelea.
lakini in short ni kwamba kila mmoja kama dalali nilimdalalia mwenzake. Rosa alikuwa mjui Fidi, Fidi alikuwa mjui Rosa, samahani kwa kusema hivyo.
Ni ukweli.
Lakini walipotoa ile Fresh watu wote wakapenda, sikupewa hata credit yoyote, ndugu wasikilizaji.
Sasa ndugu dalali umesahau kitu kimoja. Fresh yangu na Rosa haikuwahi kutoka. Kwanza haikuwahi kufanyika.
No, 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 ilifanyika kazi ile nyingine.
Exactly.
Yeah.
Fresh haikufanyika kwa sababu management ya Rosa ilitumia masharti magumu sana. Kwanza alitaka kujua nitafanya video na nani, lini, na budget ya shilingi ngapi, na vitu vingi sana vya kiwaki vilivyopelekea mimi nikaamua huu mchongo siutaki tena.
Bwana, ya kiwaki mpaka mchogo wenyewe ukaona.
Siutaki. Lakini tukirudi katika topic yenyewe,
Yeah.
kama ambavyo mnajua hip hop is a male dominant game, kwamba kuna wanaume tu, vidume tu ndo wanarun hii kitu. Kwa hiyo mara nyingi mimi huwa ninasema kwamba anapotokea dada na anafanya vizuri kwenye hip hop, it's only right kumsupport. So tangu nimekutana na Rosa, kwanza Rosa ndo msanii ambaye nikimuita studio haogopi kufanya ngoma na mimi. Wengine wote wanakuja studio kama competitor, wanajistukia na vitu kama hivyo, huwa haogopi. Kwa nini huwa huogopi wewe?
Lakini
Wakati mimi sio mtu mzuri.
Na napigaga moyo konde hivi. Naogopa. Naogopa lakini nitaenda tu.
Makofi kwake tafadhali, sio uwezo mdogo.
Faith, unajua, okay, kuacha mimi kujuana na John ambaye ni manager wake. Rosa yuko aina mbili tofauti. Kuna yule ambaye anatoaga ulimi yule. Aha. Alafu kuna Rosa ambaye anaongea na kaka yake muda wote. Mimi na Rosa kuna wakati namchukua Rosa Mapinga, tunapita Msata, tunaenda Chalinze, tunaongea tu kwenye gari mpaka tunarudi.
Hiyo story ndio MX haitaki ujue hiyo.
Tulia wewe.
Hiyo story MX haitaki.
MX haitaki eh? Anaijua kwa sababu. Lakini sometimes kunawaga na hobby ya kudrive na mtu naongea naye hata kama usiku, naweza kuchukua usiku tukazunguka kutoka Ilala tukaenda Mbweni, style kama hiyo tunaongea, lakini end of the day End of the day ni kwamba nilikuwa naona tumepata watu na especially na kuna big up to Frida pale, piga makofi kwa Frida pia jamani.
Yeah, Frida.
Yeah, kwa hiyo inafika time ni kwamba hata tukikutana watu wakubwa anaweza kusema okay, kuna artist wakubwa wa hip hop, lakini kuna wasichana au wanawake ambao wanaweza kuchana hivi. Kwa hiyo sasa hivi naweza kuweka kitu kwenye table na ngoma ikaishia hivyo, lakini end of the day, hongera sana. Mimi nimesikia kidogo, umejitahidi, kuna wimbo umefanya na Fidi umemfunika, asante, na asiongee kitu.
Yes.
Fidi kapigwa humo ndani.
Okay.
Yeah, sina neno lingine la kuongea jamani.